Ya kwanza ni washukuru klabu ya Yanga kwa kukubali wazo hili ambalo sisi tumelipeleka. Tunawashukuru wachezaji, tunawashukuru viongozi wengine wote wa klabu pamoja na wanachama, na tunaamini kabisa na wenyewe watatuunga mkono kuelekea tarehe 26 mwezi wa 7 pale Leaders Club. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru Euromax ambao baada ya kupata wazo hili tukasema tumkimbilie nani ili aweze kulifanya liwe kwa vitendo. Basi tukawafuata na wenyewe wakakubali na wametuunga mkono, ndio maana leo tumewaita hapa. Tarehe 26 mwezi wa 7, fight ziko vizuri, maandalizi yako vizuri, mabondia wote wako katika hali nzuri. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza sijapata taarifa yeyote ya bondia kusumbuliwa hata na kucha kwamba ipelekee kutoshiriki kwenye pambano. Mapambano yote kama tulivyowatangazia yako intact, na tunaamini kabisa watu wataona burudani ya kweli tarehe 26 mwezi wa 7 pale Leaders Club, na tunafanya maandalizi mazuri zaidi tu ya boxing, watu waje waenjoy siku hiyo, ni mtoko manake, na nina imani wataweza kufurahi. Kwa hiyo katika hatua hiyo ya kuwafanya mashabiki wanafurahi, basi tumeongezea ladha na burudani nyingine ambayo ilikuwa ikisemwa semwa, ikitamkwa, watu wakitamani kuona, lakini tukasema na sisi basi kama washabiki na wadau mmehitaji hili liwepo, sisi ni kina nani tubishe, tumewaletea jambo hili.
Wanahabari, habari ya saizi. Naitwa Peter Michael, mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Euromax ambayo ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambao mojawapo ni Smart Gin. Vile vile tunadili na transport, clearing na tutaendelea kuhusika na vitu vingi zaidi hapo mbeleni kidogo. Tunawashukuru klabu ya Yanga kwa kutoa kibali kwa wachezaji wao kushiriki hilo jambo. Tunamshukuru Peak Time na wanahabari wote kwa ujumla kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kukuza michezo hapa Tanzania. Kwa kawaida sisi waga tunashiriki kukuza vipaji katika swala zima la kuhamasisha michezo, na tumefurahi kumwona Kibwana na Nkane hapa wameonyesha talenti yao upande wa pili, kwa sababu tunaamini wana michezo wengi wana vipaji vingi mbalimbali. Sasa tulipopata hilo wazo, tukaona ni sehemu nzuri ya wao kuwapa nafasi ya kuonyesha upande wa pili, na nafikiri watajieleza vizuri, tutaona. Vile vile tunashukuru watu wengine na wadau wote wa michezo kwa support yao, na nafikiri game itakuwa nzuri na tutaenjoy zaidi.
Waandishi wa habari, sisi bwana hatuna maneno mengi. Sisi tunachojua twende kwenye fight yetu tushinde. Kocha wetu Mfaume Mfaume, kambi yetu Knuckles, kama alivyosema bondia wangu, tumejiandaa kweli, yani ushikaji, urafiki pale hatuna. Watoto wa Dar es Salaam kama alivyosema Nkane, tumejipanga kwa ajili ya kupambana na watu wanatoka Morogoro huko. Sawa? Yule mwalimu wake sito Kiduku ni mmudu, kijana wangu toka anaanza ngumi, huyo kijana.
Kijana wako sio mimi.
Sawa.
Kijana wako wewe huko bwana.
Lakini ndio nakwambia sasa hiyo tarehe 26 sasa pata kuwapa toshi pale.
Kijana wako huyo huko.
Sawa? Kwa sisi hatuna maneno mengi, tunachotaka ni tarehe 26 watu waje kwa wingi, wadhamini wajitokeze kwa ajili ya pambano. Sisi tunaahidi ushindi tu, hatuna kitu kingine.
Tayari.
Karibu.
Mimi nafikiri ni vitu vitu ambavyo natakiwa niviseme. Cha kwanza, kama mtu naamini hizi ngumi ni exhibition, uko tofauti. Haya sio maonyesho. Hizi ni ngumi kweli, na umeona bwa mdogo Nkane anaomba mpaka support kutoka kwa wazee wake Dar es Salaam. Lakini tuko vizuri sisi kutoka Morogoro. Hilo la kwanza, lakini la pili, mwalimu wetu ni Twaha Kiduku pamoja na Pawa Iranda, na tayari tupo kambini. Tumekuja tule kwa ajili ya place, tunarudi tena kambini Morogoro. Tutakuja siku ya face off na siku ya pambano lenyewe. Kwa ni hiyo tu.